Naam, karibu tena. Je, unafahamu kwamba si magonjwa yote ya moyo kwa watoto yanahitaji upasuaji ili kurekebishwa? Hii leo kwenye makala yetu ya afya bora tunaangazia magonjwa ya moyo kwa watoto na Daktari Felix Musibi, na ambaye pia ni mtaalamu wa watoto katika hospitali ya Aga Khan, na anatufahamisha mengi.
Matumaini yangu siku yako imekuendea vyema. Hujambo na karibu kwenye kitengo chetu cha afya. Ikizingatiwa kwamba ni siku ya Jumatano ambapo kama kawaida yetu huwa tunaelimishana mengi kuhusiana na afya. Na kwenye kitengo chetu cha afya hii leo tunazungumzia ugonjwa wa moyo kwa watoto, na tunaye daktari ambaye ni mtaalamu wa watoto na atatufahamisha mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa moyo kwa watoto. Karibu sana daktari.
Asante Claire.
Tumepatana tena wiki ingine ya ili tuendelee kufahamisha wananchi kuhusiana na afya.
Ndio kabisa.
Na pengine tu daktari, ukijifahamisha kwa mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, ueleze tu jina lako na unafanya kazi wapi.
Jina ni Dr. Felix Musibi na mimi ni daktari wa watoto katika hospitali ya Aga Khan Kisumu.
Naam. Daktari, hii leo tunazungumzia ile swala la ugonjwa wa moyo kwa watoto. Na pengine tu ugonjwa huu wa moyo kwa watoto unapatikana aje?
Ugonjwa wa moyo kwa watoto unapatikana kwa njia mbili. Njia ya kwanza, mtu anaweza zaliwa na ugonjwa wa moyo. Njia ya pili, mtu anaweza kupata ugonjwa wa moyo baada ya kuzaliwa.
Naam.
Kwa Kiingereza ile ambayo inapatikana kabla hujazaliwa inaitwa congenital heart disease. Alafu pia unaweza sema kuna acquired heart disease.
Naam.
Ndio.
Na pengine tu unaweza tuelezea ugonjwa huu wa moyo unapatikana kwa aina ngapi kwa watoto?
Ugonjwa wa moyo ni kuna aina nyingi ambazo hatuwezi kumaliza kuzungumzia kwa leo. Lakini nikiongea kuhusu ugonjwa wa moyo ambao unapatikana kwa kuzaliwa nao, kuna aina mbili kuu.
Naam.
Kwamba kuna ile aina ambayo inaitwa cyanotic heart disease, ambapo unapata mtu ako na ngozi yake inakaa na rangi ya samawati, cyanosis. Na kuna wale ambao wako na acyanotic heart disease ambaye ndio ana ugonjwa wa moyo lakini hana hiyo rangi ya blue katika ngozi yake.
Naam.
Yule ambaye ako na rangi ya blue ama cyanosis, sababu ni kwamba kuna kuchanganyika kwa damu ambayo haina oxygen ya kutosha inapochanganyikana na damu nyingine, kwa sababu moyo uko na sehemu mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia.
Naam. Na kulia.
Upande wa kulia unabeba damu ambayo iko na carbon dioxide mingi, upande wa kushoto ambayo iko na oxygen. So zikichanganyikana pamoja, unaweza kupata kwamba mtu anakuwa na cyanosis. Lakini kuna wale ambao hawana cyanosis. Hiyo ndio aina za ugonjwa wa moyo ambao mtu huzaliwa nao. Katika ugonjwa ambayo mtoto anaweza kupata baada ya kuzaliwa, aina zile ambazo zinapatikana kwa watoto kwa wingi kuna aina mbili. Ya kwanza inaitwa rheumatic heart disease. Na rheumatic heart disease ni ugonjwa ambao unatokana wakati mtu anapokuwa na ugonjwa unaitwa rheumatic fever.
Naam.
Rheumatic fever nayo inapatikana wakati mtu anakuwa na ugonjwa wa koo, yani unakuwa na pharyngitis, ambapo unapata infection na bacteria inaitwa Streptococcus, ambayo kama haijatibiwa na kumalizwa inaweza kusababisha ugonjwa unaitwa rheumatic fever, ambayo madhara yake huenda yakakuwa ni rheumatic heart disease. Aina ya pili ya ugonjwa inaitwa infective endocarditis. Hapa ni wakati kuna maambukizi katika moyo, na haya maambukizi yanaambukiza sehemu ya ndani ya moyo, the inner lining of the heart inaitwa endocardium, na inasababisha kile kinachoitwa infective endocarditis.
Naam.
Ndio.
Na pengine tu daktari, unaweza tufahamisha pengine ni aina ipi ambayo inapatikana sana kwa watoto?
Kwa watoto, aina ya ugonjwa wa moyo ambayo inapatikana sana ni ule wa kuzaliwa nao. Na huwa kuzaliwa nao pia nimekuambia kuna aina nyingi ambazo hatuwezi kuzitaja hapa, lakini tujue tu kwamba kuna ugonjwa ambao mtoto anaweza kuzaliwa wakati moyo haukuumbika vizuri, kwamba kuna matatizo katika moyo, labda zile chemba nne za moyo ziko na tatizo, ama zile valve za moyo ziko na tatizo, zile mishipa kubwa ambazo zinatoka kwa moyo, kuna aorta na pulmonary arteries zinaweza kuwa na matatizo ya kimaumbile.
Naam. Naam.
Ndio.
Na pengine tu daktari, kwa yule mzazi ambaye pengine mtoto anaweza kakuwa anasumbukana kila wakati, Pengine tu ni vipi mtu anaweza jua kwamba huyu mtoto ana huu ugonjwa wa moyo kabla hata pengine ampeleke hospitali? Ni dalili zipi pengine mtu akiona anaona ni kama huyu mtoto ni kama hayuko sawa?
Naam, kuna dalili kadhaa ambazo huenda zikaonekana. Tukianza na yule mtoto ambaye ni mchanga sana, anapozaliwa anaweza kuwa na shida ya kupumua,
Naam.
kwamba anazaliwa tu hivi na tayari anakuwa na tatizo la kupumua, hawezi kupumua vizuri. Hili tatizo la kupumua linaweza pia kuambatana na hali ya ngozi yake kuwa na cyanosis. Tumesema kala yake inabadilika, inakuwa rangi ya samawati.
Inabadilika inakuwa blue.
Kwa mtoto ambaye ameanza kunyonya anaweza kuwa na hawezi kunyonya vizuri, kwamba wakati wa kunyonya, kwa sababu kunyonya ni kazi kwa mtoto mdogo. So wakati anapofanya kazi hiyo ya kunyonya, unapata mtoto anachoka kwa haraka.
Naam.
So wakati ananyonya inabidi anaacha kidogo, anapumzika, alafu anaendelea tena.
Alafu anaendelea baadaye.
Unapata huyo mtoto pia wakati ananyonya anatoka jasho jingi sana, kwa sababu hiyo ni kazi kwake. Unapata mtoto kwamba hakui vizuri na kilo zake zinakuwa ziko chini. Ukimlinganisha na watoto ambao wako na umri wake, unapata kilo zake ziko chini.
Naam. Naam.
Hiyo huyo mtoto anaweza kuwa ako na shida ya moyo. Unapata mtoto ako na ugonjwa wa kukohoa kila mara. Akienda hospitalini anaambiwa ako na pneumonia. Akienda hospitalini anaweza ambiwa ako na TB. Kila wakati ana shida ya kukohoa.
Kukohoa.
Kila wakati anapata kuwa na joto jingi mwilini. Hizo ni dalili ambazo zinaweza kuashiria kwamba mtoto ako na shida ya ugonjwa wa moyo. Wakati moyo unaanza kuwa hafifu na unafikia ile hali inaitwa heart failure, kunaweza kuwa na tatizo la kuvimba miguu ama kuvimba uso ama mwili wote, kwamba maji yanakuwa mengi
Kwenye moyo.
kwa mwili, kwa sababu moyo haupigi damu vizuri, na hilo linafanya kwamba miguu yake na tumbo na uso inaweza kuvimba.
Naam.
Unapata mtoto ambaye, watoto ambao labda wameanza kutembea na wanaweza kukimbia, wana uchovu sana. Wanapocheza na wenzao, wao kwa mara nyingi wanahitaji kukaa chini na kupumzika, wapate hewa ili waweze kuendelea kucheza na wenzao. Anapojaribu kupanda ngazi ama stairs, hawezi labda kupanda ngazi kama ni tatu ama ni nne ukilinganisha na wenzake wa umri kama wake.
Naam.
Ndio.
Daktari, pengine tu umejua dalili, mtoto yuko na dalili hizi, unajua kwamba mtoto huyo ana huu ugonjwa wa moyo, na pengine tu matibabu yake ni yapi?
Ndio. Matibabu yanategemea na aina ya ugonjwa.
Naam.
Jambo la kwanza ni kwamba mtoto anafaa apelekwe hospitalini ili akaweze kuangaliwa. Kuna vipimo ambavyo vitafanywa ili ikaweza kujulikana mtoto ako na shida gani.
Naam. Naam.
Kuna picha kama za x-ray ya kifua ambazo zinapigwa kuangalia shape ya moyo. Picha ya muhimu inaitwa echo. Echo ni kama ultrasound ya moyo kuangalia ndani uone vile moyo unavyofanya kazi na maumbile yake kwa ujumla.
Naam.
Inapo julikana kama mtoto ako na ugonjwa aina fulani, matibabu yake yanategemea na ugonjwa aina gani.
Si tu kwamba ugonjwa wote wa moyo unahitaji upasuaji.
Sio wote wanahitaji upasuaji, lakini ule ambao mtoto anazaliwa nao, congenital heart disease, nyingi zao zinahitaji mtoto kufanyiwa upasuaji, kwa sababu kunaweza kuwa na kasoro katika maumbile.
Naam.
So upasuaji unafaa ufanywe ili ikaweza kurekebishwa, kwa sababu mtoto anaweza, kwa mfano mtoto anaweza kuwa na shimo katika moyo, ili lile shimo lizibwe lazima upasuaji ufanywe.
Naam.
Kunaweza kuwa kwamba zile mishipa ambazo zinatoka kwa moyo hazijatoka vizuri, zinafaa zirekebishwe, hiyo pia inahitaji upasuaji.
Upasuaji. Naam.
Kwa yale magonjwa ambayo yanahitaji yanatokana wakati mtoto ashazaliwa, ile tumesema kwamba ni acquired, na tumeongea sana kuhusu infective endocarditis na rheumatic heart disease.
Yeah.
Hayo magonjwa yanahitaji mtoto kupewa antibiotics, na kuna antibiotics ambazo zinajulikana zinafaa kutumika na kwa muda ambao umependekezwa ili tatizo hilo likaweze kuisha, haswa kwa ugonjwa wa rheumatic heart disease.
Naam.
Mtoto ambaye anapatikana kuwa na rheumatic heart disease anapewa antibiotics kila mwezi, injection ya penicillin kila mwezi. Na mapendekezo ambayo yako ni kwamba anafaa apewe hizi dawa hadi anapofika umri wa miaka 21.
So unapata ni dawa ambazo zinapeana kwa muda mrefu sana.
Na pengine tu daktari, nikikukatiza kidogo, umesema kwamba hizi dawa anafaa kupewa kila mwezi.
Ndio.
Na pengine mtoto umesema ninafaa apewe hadi miaka 21. Na pengine tuseme mtoto huyu amepewa dawa pengine tangia vile amezaliwa, amepewa hizo dawa. Alafu kufikia kama umri wa miaka kama 6, miaka 7 hivi, unaona ni kama ile hali inapotea, ni kama yule mtoto anaanza kupata nafuu. So ni kumaanisha kwamba ataendelea kupewa zile dawa ama ataachia pale?
Now, antibiotics za rheumatic heart disease hazitibu rheumatic heart disease, zinazuia mtoto kupata another rheumatic fever. Kwa sababu unapoendelea kupata huu ugonjwa unaitwa rheumatic fever, madhara yake ni kwamba yanaumiza moyo.
Naam.
So tunazuia mtoto kupata ugonjwa wa rheumatic fever, ndio maana tunapeana hii sindano ya kila mwezi. Lakini ikiwa kuna tatizo kwa moyo wenyewe, kuna dawa ambazo zinapeanwa ili inaweza kuwa labda moyo hauna nguvu ya kupiga damu vizuri. So kuna dawa mtoto anaweza kupewa ili zikaweze kusaidia moyo kupiga damu vizuri. Ama mwili umejaa maji mengi, kuna dawa ambazo mtoto anaweza pewa ili akaweza kukojoa kupunguza maji katika mwili. So hizo directly zinafanya kazi kwa moyo. Lakini antibiotics, kama ni rheumatic heart disease, ni dawa ya kukinga mtoto asije akapata tena hiyo rheumatic fever.
Akapata tena Naam.
So hata kama itafika wakati kwamba hali yake ni nzuri, hizo dawa zinafaa ziendelee hadi umri ambao daktari atakuwa amekupendekezea.
Naam. Naam. Ni matumaini yangu umejifunza mengi kuhusiana na mazungumzo haya. Tupatane tena wiki ijayo sana wakati kama huu ili tuweze kufahamishana mengi kuhusiana na afya yako. Nimekuwa wako Claire yako pamoja na daktari
Felix Musibi.
Tupatane tena wiki ijayo sana wakati kama huu.